Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Kabla tujaanza mada yetu ya siku ya leo, naomba niweze kupitisha swali. Nataka tu jibu ya ama jibu la ndio au la. Ni wangapi ambao watakubaliana na mimi niweze kuleta platform hapa YouTube kwa hii channel yetu, nikuje live tuzungumzie haya machafuko ambayo yalitendeka Tanzania. Kila mtu mwenye atakuja kwa hiyo live atapata nafasi ya kuzungumza. Nitawapea namba yangu ya simu na watumia linki, una join na hiyo linki na kuleta YouTube. Unatoa maoni yako. Wasikilizaji wanakusikiliza huku wakiwa wamekutazama. Ni wangapi ambao wanakubaliana na hilo wazo? Tuzungumzie haya machafuko ambayo yalitendeka Tanzania. Ni wangapi? Kama unakubaliana na mimi, niambie, nitafanya hivyo jinsi ambavyo mtaniamuru. Kama mtakataa, bila shaka mimi nitafuata jinsi ambavyo mnasema. Nitakuwa nasoma komenti zenu. Tuendelee na mada ya siku ya leo. Taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na seneta kutoka nchini Kenya wa kaunti ya Kakamega, Dr. Boni Khalwale, anasema kwamba Mahakama Kuu ya Jinai ya Kimataifa ICC, International Criminal Court, imeanzisha uchunguzi dhidi ya mauaji ambayo yaliweza kutendeka Tanzania chini ya utawala wake Mama Samia Suluhu. Wananchi ambao walikuwa wanakataa uchaguzi wa 29 Oktoba mwaka 2025. Mahakama hiyo inasemekana kwamba imeanzisha uchunguzi kipindi ambapo maelfu ya Watanzania waliweza kuuawa na askari ama jeshi la askari polisi Tanzania pamoja na wauaji ambao waliletwa kutoka Uganda. Na cha kushangaza ni kwamba baadhi ya mili imekwisha fukiwa kwenye kaburi la pamoja. Miili inawekwa kwa karatasi kisha inawekwa kwa shimo, na trakta ndio ilikuwa inachimba hiyo kaburi. Mtaro, sio hata kaburi, mtaro. Hakuna kuzikwa kwa heshima. Jinsi ambavyo unaona hapo, Dr. Boni Khalwale akachapisha hivi: finally ICC launches preliminary examination into post-election deaths in Tanzania, The Hague, Netherlands. Unajua huyu ni wakili, kwa watu ambao hamjui. Boni Khalwale ni wakili, so ni mwanasheria, amesomea sheria, hawezi akadanganya. So anasema kwamba ICC imeanzisha uchunguzi mara moja kuhusiana na visa vya mauaji Tanzania. Na wananchi ambao walikuwa wanauawa sio eti kwamba walikuwa na makosa. Hata ICC itakuwa na wakati rahisi sana wa kufanya uchunguzi. Kwa nini? Wananchi hawakukuwa na makosa. Wananchi Tanzania, kitu ambacho walikuwa wanakitaka ni haki ama uchaguzi wa haki na huru. Walikuwa wanataka reformu ziweze kufanyika. Walikuwa wanataka udikteta uishe. Walikuwa wanataka kitu ambacho kinaitwa katiba mpya. Walikuwa wanataka vile vile kesi ambazo ni za mchongo, baadhi ya viongozi wa upinzani ambao waliweza kukamatwa waachiliwe, lakini wakauawa. Wacha nikuulize hivi mpenzi mtazamaji, lakini mumeona miili ya Watanzania? Kuna video ambayo nimeweza kuiona bwana, miili imejazanwa kwa jumba moja, mpaka nikasema kwamba unyama ambao ulikuwa unatendeka Tanzania ulikuwa ni mbaya sana.
Sasa ndio itafikia kuwa wakati mgumu sana kwa Mama Suluhu Hassan. Unaona ile mauaji imefanyika Tanzania, kupoteza hiyo ushahidi ndiyo kazi sasa. Na tayari Hague imeshaanza kupiga macho hapo. Nakwambia kuna watu Tanzania lazima watafifika Hague. Na Hague, wacha mimi nikwambie, kwa kusema tu ukweli, Hague inadili na viongozi ya Kiafrika. Hague imetengenezewa mataifa ya Kiafrika, wazungu hawaendangi Hague. Hata tukiangalia huko uzunguni, kuna wengi wameshtakiwa waende Hague, hawaendi. Na mataifa za Kiafrika ukijaribu kuhepa tu wanakuwahi. Sasa ndio hivi Tanzania, mtaingia kwa kikaango ambayo hamtaamini. Okay, kuua mliua, sasa kazi kwenyu kupoteza ushahidi, na hiyo ushahidi iko na hawa vijana wenyewe wako na ushahidi ya mavideo na mapicha. Ndugu yangu, ongojeni tuangalie. Sisi hapa Kenya kwetu hiyo ni kama video, kama sinema, tunacheki tu kwa sababu tumewahi kupitia hayo, tunaijua.
Hatua hiyo ya ICC kuanzisha uchunguzi Tanzania, au kipenda mahakama kuu ya dunia ya jinai ambayo inatetea haki za kibinadamu, ambayo inahakikisha kwamba inaleta haki kwa wananchi, inaanzisha uchunguzi wao baada ya rais wa wanasheria Tanzania Boniface Mwabukusi kutumia ICC ujumbe na kuomba vile vile mashirika mbalimbali ya kidunia kuanzisha uchunguzi rasmi Tanzania ili kupata haki. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? Ninataka tuende polepole ndiposa uweze kuelewa haya. Hapo jana siku ya Jumanne tarehe 4 Novemba mwaka 2025, Boniface Mwabukusi aliweza kutuma ujumbe ama aliweza kuchapisha kwenye mtandao wake wa Twitter au ukipenda X hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Kabla ya mazungumzo, lazima waliopanga kufadhili na kuendesha mauaji ya raia wa Tanganyika na kuhusika na mpangilio wa utekaji na upotezaji wa raia kabla, wakati na baada ya uchaguzi wakamatwe na kufikishwa mahakama ya kimataifa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Hii ni barua ambayo mwanasheria au kipenda rais wa wanasheria Tanzania aliweza kusema kwamba kabla ya mazungumzo ya maridhiano kati ya viongozi wa upinzani na serikali, lazima wale ambao waliweza kuhusika kupanga mauaji ya Watanzania baada na kabla ya uchaguzi wakamatwe na washtakiwe upande wa ICC kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu. Watu wote waliotekwa na kupotezwa warejeshwe na kuungana na familia zao na kuachiwa mara moja. Kwa Tundu Lissu kuondolewa kesi zote za uonefu dhidi ya Chadema na viongozi wake. Anasema kwamba watu wote ambao walitekwa kipindi hichi cha maandamano, akina Tundu Lissu ambao wamewekewa kesi, waachiliwe mara moja na waungane na familia zao. Akaendelea kusema hivi, kutafuta mazungumzo sasa kabla ya uwajibikaji ni kutukana ndugu zetu waliouawa bila hatia na kubariki udhalimu. Kila mmoja abebe msalaba wake kwanza na awajibishwe kwa namna alivyoshiriki mauaji ya raia wasio na hatia. Hakuna kusafishana. Nasikia huyu mwanasheria amesema hivi, au huyu rais wa wanasheria Tanzania amesema hivi, hakuna haja ya kutafuta mazungumzo baina ya viongozi wa upinzani na serikali. Hapana. Kabla ya hayo mazungumzo, lazima Samia Suluhu na vibaraka wake Na wauaji kwanza wawajibishwe, wabebe msalaba wao, kwani kufanya handisheki na serikali ya Samia Suluhu ni kana kwamba unatukana ndugu zetu ambao waliweza kutangulia mbele ya haki, ambao waliweza kuuawa na serikali ya Samia. Haya mazungumzo yake Boniface Mwabukusi yanakuja baada ya taarifa kutolewa kwamba Samia ameona kwamba atashindwa kuliongoza taifa la Tanzania ambalo limemeguka meguka. Kwa hivyo akasema kwamba atamtafuta mtu ambaye anaitwa Tundu Lissu kutoka kwa jela, waende wazungumze na yeye ili walileta taifa pamoja, iwe rahisi kwa Samia Suluhu kuongoza Tanzania. Lakini sasa huyu rais wa wanasheria Tanzania amesema kwamba kufanya mazungumzo na Samia Suluhu hiyo ni kana kwamba umeweza kuwatukana ndugu zetu ambao walitangulia mbele ya haki. Namba 2, hiyo ni kusafisha Samia Suluhu atokwe na ile damu ambayo ameweza kujipaka mwili mzima ya ndugu zetu ambao waliweza kuuawa. Kwa hivyo amesema kwamba kabla ya mazungumzo ya kusafisha Samia, lazima Samia na vibaraka wake kwanza wapelekwe ICC, wawajibishwe na wabebe msalaba wao wenyewe. Hapa nayo ninakubaliana kabisa, na mimi ninapongeza ICC kwa kusikia wito wa wananchi na kuanzisha uchunguzi dhidi ya mauaji ya raia Tanzania. Hauwezi ukaniambia kwamba wananchi watakuwa wajinga kipindi ambapo wanataka katiba, mageuzi ya reformu na wanataka uchaguzi wa haki na huru. Mtu yeye anajitokeza anaiba kura, alafu anataka kujilazimisha kwa Watanzania ili aweze kuwaongoza. Ataongoza nani? Mimi ninaomba IEBC, mimi ninaomba ICC iweze kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi wa kina, wafuatilie zile kanda zote ambazo wananchi waliweza kuzinasa, wazichunguze kabisa, kwa sababu sasa hivi ninaelezwa kwamba kuna zoezi Tanzania la kufukia wale wote ambao waliuawa ili kuweza kuficha ushahidi. Uzuri ni ile intaneti haisahau. Matukio hayo yote yaliweza kuchapishwa kwenye intaneti. Ninaomba ICC ikalie haya matukio chini, wayaangalie vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba walioua wananchi wanachukuliwa hatua, wafungwa hata jela. Namba 2, waliofanyiwa unyama atakana kwamba hawatakuwa, haki iweze kutendeka. Namba 3, demokrasia ifuatwe katika mataifa ya Afrika. Na nielewe mpenzi mtazamaji, demokrasia ifuatwe